Today we are blessed kutembelewa na mgeni ambaye anaenda kushare his story. Amepitia mambo mengi. Sisi wote binadamu tunajua tunapitia. Wewe kama ni binadamu, kwa njia moja au nyingine unapoishi huwezi kukosa kuwa na testimony. Kama unaenda kufuata hii story to the end, hakika utajua kweli kuna Mungu. So tumebarikiwa na mmoja wetu ambaye amekubali kufungua roho na kushare his story with us. Thank you very much and welcome. Karibu sana mgeni wetu. Gota, unajua sasa siku hizi corona imeleta maneno.
Corona imeleta maneno.
Sasa karibu sana.
Majina zangu naitwa Msanii. Mi ni band leader. Na huyu ni msichana wangu anaitwa Sasha Karen. Na leo nafurahia sana kwa kuwa na Mr. Red Card. Na nashukuru sana pia kunipatia hii chance ya kushare my story. Actually imekuwa ni story ngumu na Mungu ametusaidia. So 2020 nilikuwa nimeparalyze na mimi sikuwa nafanya job. So Mungu alinisaidia sana. Mimi nilikuwa na mtoto wangu nilingojeka mtoto wangu akiwa mdogo, na pia mama yake hakuwa kazi, na kama venye nawaambia nilikuwa nimeparalyze ile serious. So sikuwa naweza tembea, naweza toka kwa nyumba ama kufanya anything. So nilikuwa tunashinda kama nalala. Na Mungu alinisaidia sana. Tukaendelea kutoka mwezi wa tatu ndio mambo iliworsen. Nikaparalyze tu kabisa na nikakuwa sasa kazi, nikakuwa tu nabebwa kufanyiwa kila kitu. Ile kitu yenye ilikuwa mgongo wangu ilianza kuwa chungu. Ikakuwa uchungu, nikafikiria ni baiskeli yenye nilikuwa naendesha. So nikakuja nikaachana na baiskeli, but ile uchungu ikazidi kuwa inaendelea kuworsen. Then hivyo hivyo nikaachana na baiskeli, nikakuwa nasikia maumivu maumivu kwa mwili kwa muda tu mchache. Sasa ilikuja baadaye, sasa ile uchungu ikakuwa ni mingi, sasa ni madawa, diclofenac, mapainkiller kila siku. Lakini sasa hiyo yote haikufanya. So baada ya kunywa zile madawa nikaanza pia pale nilikuwa nafanya mambo na hospitali. Naenda Saitoti, naenda Mbagathi, nafanyiwa nini matibabu. But hiyo yote haikufanya kazi. Iliendelea tu, ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea hivyo hivyo, hiyo mwili ikakataa tu kabisa. Na ikakuwa sasa nimeparalyze from waist kwenda chini. So nikakuwa sasa siwezi nikatembea, ni kulala tu, fanyiwa kila kitu. Mtoto wangu alikuwa mdogo sana, mamake hakuwa kazi, lakini Mungu hakika ni wa baraka, alitusaidia. Hiyo 2020 yote wakati corona inaingia hivi, na mimi sasa nikakuwa nimeparalyze tu kabisa, siwezi nikatoka kwa nyumba, siwezi nikafanya anything, na ikakuwa hivyo na ni hivyo na ni hivyo, na hiyo story ya kuparalyze sasa ikaworsen, na nikakuwa sasa kutembea kwangu ni kama historia. So niliendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea, nikaendelea, nikaendelea. Mwezi wa 8 huko. Sasa unajua ile kitu nasema Mungu ni wa maajabu sana juu sasa kama una imagine siku anafanya kazi, lakini kukula tulikuwa tunakula na kulala tulilala. Unaweza imagine sasa kama huku sisi hatuna plot. Mimi nasemanga kama saa hii si Mungu ningekuwa nimeenda ushago. Kama si Mungu ningekuwa saa hii nimeenda kwetu nyumbani, nimeenda nimetulia kule, na hiyo story yangu ya kukaa town ikaisha. So hiyo story iliendelea kama Kama sasa nilianza kulala sasa seriously sasa ile mwezi wa kuanzia mwezi wa tatu. Nikalala ikakuwa sasa kama ni kuota jua ni kubebwa. Unabebwa kutoka kwa nyumba, unapelekwa pale nje unaota jua. Jioni ama nini masaa fulani unarudishwa.
Sasa nani huyu alikuwa maybe anakubeba, anasaidia kukubeba? Ni
Mimi niko na marafiki wengi huku sana na mimi hupenda sana kukaa na watu. So ile kitu yenye ilinisaidia ni wale wasee wenye kuna wasee wanatengenezanga baiskeli mahali karibu na boma yangu. Sasa hao wasee ndio walikuwa wananibeba, na pia sometime juu mamangu alikuja huku, mamangu alikuwa ananibeba na bibi yangu. So hao pia walinisaidia sana kwa wakati wale watu wa baiskeli hawako.
Na sasa umesema ulikuwa unaishi unapata chakula, maybe ukaweza kutuelezea pia hii chakula ni ulikuwa unapata aje na ufanyi kazi, mke wako hayuko kazi, na kama landlord pia kweli aliweza kuunderstand ama kulikuwa aje?
So mambo na chakula nimesema niko na marafiki wengi, pia mi ni roho safi. So watu waliweza kuja kuangalia ni nini imetendeka. So ikakuwa sasa unajua huwezi ukaenda mahali kuna mgonjwa alafu tu unaenda hivyo tu mikono tu, ingawaje si lazima ati uende ukiwa umebeba chakula, bado unaweza beba tu maneno mazuri ya kwenda kupatia ile familia na kuipatia nini nguvu. So mambo na chakula ni watu walikuwa wanakuja. Pia niliona landlord aliweza ku understand. Sasa nimesema kama si Mungu kuingililia hii maneno kulingana na situation venye ilikuwa, sasa nimesema ningekuwa ushago. Sasa ningekuwa nimeenda tu kabisa na ni historia yangu ya town Nairobi kusaulika tu kabisa. But Mungu ni wa maajabu.
Familia yako, tukianza na mke wako ambaye ndiye alikuwa mtu wa karibu, kama kuna mahali alifika akasikia ni kama amechoka, maybe anaona ni kama maybe ameona hii maneno imekuwa mengi, maybe anashurutishwa na marafiki, jamaa, so maybe wanaambiwa wachana na huyu msee, fanya one two. Kama aliweza kukuwa na hiyo nia ya kukuacha ama aliamua kupambana na wewe kwa hiyo hali na akaweza kukaa na wewe.
Mambo kama ya juu venye sasa nilikuwa ni venye sasa bibi yangu sasa alikuwa bado ni umri mdogo. Sasa yeye mwenyewe angetoka tu kwa boma, kama angekuwa ni bibi wa ukweli, yeye angetoka tu kwa boma na aende aoleke tu kando na maisha iendelee. So watu, kuna wale perpetrators nini, kuna wale wasee wenye walikuwa wanakuja maybe wanataka kufanya mambo zingine za ovyo ovyo, lakini sasa ile haikuwezekana. Bibi yangu aliweza kusimama na mimi vizuri na akasimama na mimi mpaka nikakuja kusimama sasa, nikakuwa sasa naweza fanya one two. So watu wa kuharibu boma walikuwa pale wengi sana, na mostly wale marafiki zangu, wale marafiki zangu tu, unaelewa? Wale marafiki zangu tu niliona tu vituko kutoka kwao. Basi sasa bibi yangu tu aliweza tu kusimama na mimi mpaka the last day nikakuja kupata nguvu na nikasimama tena, na sasa naweza fanya shughuli zangu tu za kawaida.
Sasa tuseme vile uligonjeka like mwaka mmoja ukiwa mgonjwa, na I think ni more than one year. So wakati ulikuwa mgonjwa for more than one year, mke wako akasimama pamoja na wewe, akaliwe liwalo, akasema atapambana na wewe. Sijui pia kama kwa sababu kuna mahali umetuelezea ukasema wazazi walikuja, wakakuja pia mkakaa na wao. Sijui kama wazazi pia wakati walikaa na wewe walisaidia kama mke wako ama kuna mahali walifika maybe wakalegea ama wakakuwa na maoni tofauti na yakatofautiana na wewe pia, kama unaweza wakatuelezea kidogo.
Sasa kuna mahali ilifikia mpaka nikakuwa wazazi walinisaidia, lakini kuna mahali pia, kuna mahali inafikanga kwa maisha mpaka sasa mtu anaanza kujua maybe zile rights zake venye anatakiwa maybe atibiwe na si nini nini, ama unaweza sema kama venye nilikuwa nabeba kutoka kwa nyumba. Kuna time ilifikanga kwa niliona sasa ni kama nasumbua watu. Kuna time ilifikanga wakati nilikuwa nabebwa bebwa hapa na pale. Kuna time ilifikanga nikasema wacha mimi nikae kwa nyumba.
Wacha mimi nikae kwa nyumba, sitaki kubebwa ati nipelekwe nje. Juu sasa niliona ni kama nasumbua watu. Lakini Mungu atabaki kuwa wa maajabu. Mahali tu watu walikaa ni kama wanakuja tu kuchokea, na Mungu hapo ndio aliingilia. Zile vitu zenye nilifanya, zile hospitali zenye nilitembelea ni kama Saitoti, Mbagathi Hospital, lakini kule hakukufanyika kitu. Zile madawa zenye nilikuwa niko nazo, hizo madawa zote nilikunywa zikakataa. Sasa ikabidi niachane na mambo na dawa na nikatulia. Wakati nimeenda huko hospitali nikatibiwa, nikapatiwa madawa zenye zilikuwa hata zina madawa za kutoka 1,000, 1500. Hizo madawa hazikunisaidia. Niliendelea hivyo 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 hivyo, nikasikia tu mwili yangu tu inadidimia inadidimia mpaka nikaisha tu kabisa, nikakuwa hata siwezi nikatembea.
Hiyo wheelchair ulikuwa unatumia, uliweza kupata wapi pesa ndio ukaweza kuinunua?
Hapo nini wheelchair, kuna pastor nilikuwa nakomboesha vitu, anaenda kufanya ibada kama waya za microphone, amplifier. Sasa ule pastor ndio alikuja kwangu kunisalimia, na pia yeye aliweza kuenda akaleta watu wa nyumba kumi, na hiyo story ikaendelea hivyo, ikaenda hivyo ikaenda hivyo mpaka hiyo wheelchair ikakuja kutoka kwa MP, kutoka kwa ofisi ya MP Manje. Mambo mingi nimejaribu, na kama mimi niliweza kufanya kile kitu naweza jizuia, nilifanya mpaka nikajaribu kukunywa madawa zingine, kunywa mamiti, alafu wale madaktari nilielezewa sijui wenye wanaweza fanya mtu sijui kurudi kwa maisha yake ya kawaida. So mambo mingi nilifanya yenye naweza jizuia, lakini baadaye Mungu naye ndio mweza. Baadaye Mungu alifika wakati wake akanitembelea na nikaanza kutembea kitu pale kitu kama mwezi wa 11 pale hivi, nikaanza tu kutembea kama mtoto mdogo. Alafu kuendelea hivyo hivyo Januari nikaanza tu, nikakuwa tu natembea tembea polepole na chapa mitaa hapo area tu, nasalimia wasee wenye walikuwa wananisaidia. Alafu sasa mi naendelea tu vizuri. Mungu ndio mweza yote, na huku duniani hakuna hata ikuwe ni mganga ama ikuwe ni nani, wote wanasemanga Mungu. Mungu ndio kila kitu.
Ni mchungaji alikuombea ama kulifanyika nini ndio ukaweza kutoka kwa hiyo wheelchair na ukatembea? Ni nini kilifanyika haswa?
Ni wakati tu wa Mungu, ni wakati tu wa Mungu, ni wakati tu wa Mungu ulifika, na ikakuwa sasa kulingana venye nilikuwa namulilia. Sasa ile wakati wa kumulilia anitoe pale, sasa ilifikia sasa mwisho, na akaanza kunitoa pale kwa kitanda na pale kwa wheelchair, na nikaanza kutembea tu polepole.
Na wakati ulikuwa unakaa kwa nyumba peke yako, ni mawazo gani mara mingi yalikuwa yanakuweza kufikia na kukuumiza? Ama ulikuwa na, je, ulikuwa unakaa unamlilia Mungu unaomba, ama ulikuwa unafanya nini wakati ulikuwa unakaa peke yako kwa nyumba siku mzima na usiku mzima?
Asante sana Bwana Red Card. Sasa ile kitu yenye ilikuwa pale, ile sasa kitu ilikuwa pale ilikuwa tu ni kumulilia Mungu tu peke yake. Sasa venye niliona tu maisha imekuwa tu sasa venye imekuwa juu, sasa siwezi nikafanya kitu kingine, ilibidi tu nimulilie Mungu. Mungu tu peke yake. Juu sasa kama ni kujaribu nao nilikuwa nimejaribu zaidi na zaidi.
Tunapoona tena mtoto tena na yeye sasa, wewe ndio unang'ang'ana sasa kurecover. Then majaribu ya pili tena ndio hayo tena yakakuja kwa mtoto wako ambao unapenda sana. Tuelezee kulitokea tena nini ambao wewe ndio huyo ulikuwa paralyzed huwezi tembea, after umepona then tena mtoto ndio huyo after miezi michache. Tuambie after ulipona, nini kilifanyika tena baadaye?
Sasa mi after venye nilipona, sasa nikuja nikakaa.
Alafu tu nilikuwa tu nimeenda kwa kazi yangu, mimi nilikuwa nimekaa pale na mtoto alikuwa na mamake na hiyo side ya hapo kwa plot ndani. Juu bado tunaishi tu karibu. Sasa mtoto aligongwa na punda. Punda ndio iligonga mtoto na akaweza kuvunjika hapa. So as in mnaona venye amefungwa tu plaster. So amevunjika. Na shetani anakuanga ni mwongo sana. So shetani anajaribu kunijaribu kwa hii njia, kunijaribu kwa hii njia, lakini sasa mi bado nimesimama tu na Mungu. Najua kila kitu itakuwa sawa na majaribu itakoma. Juu sasa shetani siwezi nikakubali ama nimpatie nafasi aweze kukalia maisha yangu, hiyo nayo siwezi nikampatia.
Na sasa wakati ulitoka kwa nyumba ukapata punda imegonga mtoto, ilimgonga na teke ama ilipita juu yake ama kulikuwa aje?
Sasa nafikiri ile punda ni kama ilimrusha kando juu bado ilikuwa na ile karia yake ile ya kubeba mitungi. Nafikiri hiyo punda ni kama ilimrusha tu kando na akaweza kuvunjika.
So wakati alivunjika, ukapata mtoto amevunjika, ndio huyo maybe hauna hela. So ulifanya nini ndio ukaweza kumkimbiza hospitali? Je, kulikuwa na wasamaria wema wenye maybe waliingilia kati ama ulifanya nini ndio ukaweza kumfikisha mtoto hospitalini?
Kwa saa hiyo mimi sikuwa na pesa. But saa mwenye punda aliweza kukuja akanipatia 500. So hiyo 500 ndio niweza kuenda nayo hospitali, ndio nilikuwa na zurura zurura nayo. Alafu mtoto hakuweza kufungwa hiyo siku. Ilibidi sasa juu ilikuwa hiyo incident ilikuwa on Saturday. So ilienda Saturday. Sunday tukaenda Mbagathi. Mbagathi tukaambiwa hiyo mambo hataweza kufungwa leo juu sasa madaktari waweze, lakini sasa unakuwa na ile pressure ya juu uko na mgonjwa, lazima sasa uende tu hospitali. Unaona? Lakini sasa ilibidi sasa mpaka tuende Monday tena ule mtoto aweze kufungwa, na aliweza kufungwa. Alafu nikakuwa nasikia at least sasa mambo imekuwa si ngumu kwangu venye alikuwa kama hajafungwa.
Na sasa tuseme mwenye punda alikupatia shilingi 500. Hii shilingi 500 mimi najua mahali wewe unaishi mpaka hospitalini, kwenda na kurudi mkiwa watu wawili, hata hiyo pesa peke yake haitoshi fare. Ulifanya aje? Kwa sababu mimi najua maybe hospitali waliamua kamtibu bure ama kulikuwa aje? Kwa sababu lazima kuna hela ulitumia.
So brother yangu aliweza kutuma mambo pesa ya kushughulikia mambo na plaster. Na sasa unajua mimi nilikuwa tu chini. Sasa mambo yangu sasa umetoka pale kwa
Naenda kununulia switi nyamaze.
sasa wewe mwenyewe ulikuwa umeparalyze. Na sasa mimi hata kazi yangu haikuwa imerudi. Bado nilikuwa kwa kung'ang'ana nione kama nimerudisha kazi. Sasa nao mambo ingine sasa nao imekuja sasa kukuingia, mtoto ni huyu amevunjika mguu. Sasa inakuwa wewe huwezi ukafikiria kitu kingine, sasa ni kufikiria mambo na hospitali tena, na ulikuwa bado shughuli za ugonjwa. Lakini sasa nimesema Mungu peke yake ndio anaweza kila kitu. So sasa hii naona mtoto tu anaendelea tu vizuri na tunapambana tu kama tu watu tunapambana tu.